Tunaenda wapi? Yesu anakutafuta leo.
Ya kwako ndo quality kweli.
Yesu anakutafuta leo. Yesu anakutafuta leo. Yesu anakutafuta leo. Yesu anakutafuta leo. Yesu anakuita baba. Yesu anakuita. Yesu anakuita. Yesu anakuita. Yesu anakuita. Yesu anawaita watu wa Mungu. Ni saa ya kurudi mbele za Mungu. Ni saa ya kutubu. Yesu anakuja. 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 Watu wa Mungu, Yesu anakuja, yuko mlangoni. Yesu yuko mlangoni. Yesu yuko mlangoni. Yesu yuko mlangoni. Yesu anakuja. Nisikilize, ni saa ya kurudi.
Quality kweli ya kwako.
Nisikilize, nisikilize Mtanzania mwenzangu, nisikilize mtu wa Mungu.
Storage is full. Imejaa.
Yesu anarudi, watu wa Mungu. Ni saa ya kurudi mbele za Mungu, ni saa ya kurudi mbele za Mungu.
Wapi? Hapo hapo.
Tunayo safari, watu wa Mungu. Nisikilize baba, tunayo safari.
Umejaa basi sana.
Ungejua safari yako inaisha kesho, ungekimbia kwa Yesu. Ungejua ya kwamba mimi safari huijui dakika yako. Hata wenzako walikuwa na malengo kama wewe, walikuwa na malengo ya kusomesha, walikuwa na malengo ya kujenga, walikuwa na malengo ya kufanya biashara kama wewe. Leo hawapo tena. Nataka nikuambie, hizi ni siku za mwisho. Hizi ni siku za kurudi kwake Yesu Kristo. Hizi ni siku za mwisho. Hizi ni siku za mwisho. Kimbilia kwa Yesu, anakupenda Yesu. Kimbilia kwa Yesu. Kimbilia kwa Yesu kijana. Kimbilia kwa Yesu baba. Kimbilia kwa Yesu. Yesu anawapenda. Yesu anawapenda wao baba. Yesu anawapenda vijana. Yesu anawapenda. Yesu anawapenda. Nataka niwaambie watu wa Mungu, lipo pendo kwa Yesu. Yesu anakupenda mtu wa Mungu. Yesu anakupenda. Mimi sijui ni mzigo gani uliokulemea. Mimi sijui ni mzigo gani, lakini Yesu anakupenda. Ni Mungu anakupenda. Ni saa ya kutubu na kurudi mbele za Mungu.
Hizo wokovu huko.
Ni saa ya kutubu na kurejea mbele za Mungu. Ni saa ya kutubu. Ni saa ya kurudi mbele za Mungu. Nataka nikuambie, dunia imeharibika, watu wa Mungu. Ni saa ya kumrudia Mungu. Nataka nikuambie, ukifa leo utakuwa ni mgeni wa nani? Ukifa leo utakuwa ni mgeni wa nani? Duniani hapa tunapita, duniani hapa tunapita. Haleluya, watu wa Mungu. Nataka niwaambie, Yesu anawapenda tu. Yesu anawapenda. Yesu anawapenda. Yesu anawapenda. Kama unatamani kumpa Yesu maisha, nakukaribisha. Inawezekana umelisikia neno, unasema mtumishi, mimi natamani niokoke, natamani nimwamini Yesu awe Bwana Mwokozi. Mimi nakukaribisha mahali hapa, usiogope, usiogope. Karibu tuombe kwa pamoja mahali hapa, usiogope, nitaomba juu yako. Karibu tuombe, usiogope, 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 usiogope. Karibu tuombe pamoja mahali hapa, usiogope tu, usiogope. Nataka tuombe, wewe ambaye unatamani kumpa Yesu maisha, karibu, usiogope, usiogope. Na napenda kuhitimisha, nataka nikahitimishe. Kama yuko na mtu ambaye yuko tayari kuokoka, karibu mahali hapa tuombe, usiogope. Nataka nikukaribishe tuombe kwa pamoja. Kama yupo, naenda kumshukuru Mungu. Mungu wetu, asante kwa neema yako, asante Bwana kwa watoto wako waliosikia neno hili. Naweka mikononi mwako jioni ya leo, na kama wapo wagonjwa, naomba Yesu ukawaguse na kuwaponya na kuwaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uzima wanaoteseka na magonjwa, wanateseka na miguu kuwaka moto, macho kuuma, ponya macho yao katika jina la Yesu. Wanaoteseka na vidonda vya tumbo, ponya kwa jina la Yesu. Wanaoteseka na pingili za mgongo wa upuzi, waponye, wafungue, wawe huru katika jina la Yesu. Mungu nakushukuru katika jina la Yesu.
Hiyo quality sana.
Amen. 0744868452.
Nitafute hiyo namba, tutafanya maombi, nitakuombea. Na kama uko tayari kumpa Yesu utaniambia. Kwa hiyo kwa namba hiyo inapatikana masaa yote 0744486452. Inawezekana unateseka usiku na wachawi wanakukaba, njoo tuombe ufunguliwe. Inawezekana unateseka na pressure, njoo tuombe ufunguliwe uponywe. Inawezekana kansa inakutesa, njoo tuombe ufunguliwe. Inawezekana kuna maradhi inakutesa, njoo tuombe ufunguliwe uwe mzima. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.